Haya, kama ulipaki ambulance kwa ajili ya kuweka mafuta na kuanza kupoza nyoyo za wapenzi na mashabiki wa soka, inabidi tu ambulance yako iweke. Ni moja kati ya klabu story ambazo zinaendelea ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia baada ya ubabe ambayo miamba ya soka ya Tanzania imekuwa imeonyeshana, ambapo ni Simba na Yanga. Simba walianza wao wa kwanza, walianza umafia kuifanyia klabu ya Yanga kumchukua Bernard Morrison ambaye ni moja kati ya wachezaji ambaye Yanga imewachukua kutoka bondeni kwa Madiba, ambaye ilikuwa ni chaguo la kocha aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Luc Eymael. Kabla ya Eymael kuondoka, moja kati ya vitu ambavyo vilimuondosha kocha Luc Eymael ni kauli ambaye ameitoa ambaye sio ya kibinadamu, ambapo aliita wapenzi mashabiki wa Yanga kwamba ni kama wanyama, kitu ambacho ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Achana na hizo habari, habari ni kwamba swakata la Bernard Morrison lapigwa tarehe. Kumbuka kesi hiyo jana ilikuwepo kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini tukashindikana kutolewa majibu hapo jana, lakini pia leo ikawa ndo tarehe ambayo shirikisho la soka Tanzania TFF ilikuwa inatakiwa itoe majibu kuhusiana na sakata la mchezaji huyo Bernard Morrison ambaye alikuwa na mgogoro na timu yake ya zamani ambayo ni Yanga, na baadaye akaenda kusaini mkataba na Simba ambaye ni wapinzani wa Yanga katika ligi kuu soka ya Tanzania bara. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, tunapatikana kama Click Media TZ, lakini pia nifuate kwenye kurasa zangu za social media, mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, napatikana kwa jina moja tu Wenceslao TZ, ambaye tutapiga story na kuongea mambo mbalimbali za kimichezo pamoja na kiburudani. Breaking news ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji Elias Mwanjala amesema leo ameshindwa kufikia maamuzi ya sakata la mkataba wa kati ya Bernard Morrison na Yanga kutokana na moja ya nyaraka muhimu kushindwa kupatikana, hivyo sakata hilo litaendelea hapo kesho. Shirikisho la soka Tanzania TFF imekuwa na mwendelezo wa sakata la Bernard Morrison. Kumbuka kwamba kabla ya hapo Bernard Morrison alishawahi kufika katika shirikisho la soka Tanzania TFF akipeleka malalamiko yake kwamba Yanga wanadai kwamba ana mkataba wa miaka miwili, lakini yeye hakusaini mkataba huo wa miaka miwili, bali Bernard Morrison alidai kwamba yeye na Yanga wana mkataba wa awali ambaye ilikuwa ni miezi 6, ambaye ilikuwa ni mkataba wake wa majaribio kwa kupiga kwa machampions hao wa ligi kuu soka ya Tanzania bara, ambaye mkataba huo wa majaribio uliisha na Yanga wakaja mezani kupitia Engineer Hersi Said kwamba tayari wamesha saini mkataba mpya na Bernard Morrison, ambaye Bernard Morrison alifika katika shirikisho la soka Tanzania TFF na mkataba ambao anadai kwamba ulikwisha, lakini Yanga huku wakiwa wananena kwamba Bernard Morrison bado ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga na bado anamtakiwa aitumikie kandarasi ya miaka miwili, ambapo tulitegemea mkataba wa Bernard Morrison kuisha mwaka 2022. Na vitu vya kushangaza ni kwamba Bernard Morrison tayari tumemwona amesaini mkataba wa miaka miwili kwa wapinzani wa soka wa Yanga kwa maana ya Simba, ambalo sakata hilo liko kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF, ambapo Yanga walienda kupeleka malalamiko kwamba Bernard Morrison BM33 ni moja kati ya wachezaji halali wa klabu ya Yanga, na kwenye listi ya Yanga ambayo ilikuwa imetoa listi ya wachezaji ambaye hawatakuwa nao kwenye msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara, Bernard Morrison hakuwepo, bali Bernard Morrison alikuwepo kwenye listi ya moja kati ya wachezaji ambao ni mipango ya klabu ya Yanga kuendelea nao katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara ambayo unatarajiwa kutimua vumbi mapema mwezi ujao. Moja kati ya vitu ambavyo vinashangaza na kushtusha na kusimamisha nchi ni kwamba shirikisho la soka Tanzania TFF ilishawahi kusema Bernard Morrison ni mwongo, alidanganya shirikisho la soka Tanzania TFF kwamba hana mkataba na Yanga, lakini kubali alikuwa na mkataba na Yanga kipindi bado hakusaini Simba. Lakini leo imekuwa sakata ngumu zaidi kwa TFF kulingamua. Sasa swali linakuja, je, TFF walidanganya umma au Bernard Morrison alidanganya umma? Kwa sababu shirikisho la soka la Tanzania TFF lilishasema wazi kwamba Bernard Morrison ameidanganya shirikisho la soka Tanzania TFF wakati Bernard Morrison alipokwenda kuishtaki Yanga kwamba wamegushi mkataba, lakini leo hii Yanga imekwenda kumshtaki Bernard Morrison kwenye shirikisho la soka la Tanzania TFF. Na TFF inashangaza kwa sababu umekuwa na uzito wa kulimaliza sakata la Bernard Morrison kutokana na sakata hilo kuwepo baada ya Bernard Morrison kusaini mkataba wa miaka miwili katika klabu ya Simba, lakini Yanga wanadai kwamba alikuwa na mkataba wa miaka miwili. Sasa kauli ya shirikisho la soka Tanzania TFF ni kwamba sakata hilo litaendelea kesho, ambapo watatoa tamko rasmi kuhusiana na hatma ya mchezaji huyo Bernard Morrison, ambapo Bernard Morrison bado anasubiri shauku yake ya shauri lake kushindikana au kushinda ili ajue atacheza klabu gani msimu unaokuja. Huenda rungu pia likaja likampata la adhabu ikigundulika kwamba amelidanganya shirikisho la soka Tanzania TFF. Kumbuka kwamba Bernard Morrison tatizo lake la kudai kwamba Yanga wamegushi mkataba ilikuwa imefika kwenye jeshi la polisi Tanzania, ambapo jeshi la polisi linasubiri kumalizika uchunguzi na kutoa tamko rasmi. Lakini tukiachana na swala kutoka jeshi la polisi, shirikisho la soka la Tanzania TFF leo imesitisha kutoa maamuzi ya Bernard Morrison kuhusiana na usajili wake kwenda Simba na hatma ya Yanga na lalamiko la Yanga kutokana na baadhi ya nyaraka kutofikishwa au kutokamilika baadhi ya nyaraka. Usisahau pia kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Click Media TZ, lakini kama wewe tayari umesha subscribe usisahau kugusa alama ya kengele. Napatikana pia Instagram yangu binafsi kama Wenceslaus TZ, Facebook Wenceslaus TZ. Pia unaweza tukapiga story mbili tatu pia pale Twitter, pia natumia jina moja tu Wenceslaus TZ. Na kunywa maji, navuta pumzi na kusubiria kukupa habari zingine kubwa zaidi.
Tumeona hizo tetesi, tumeona picha, tumeona yanayoendelea. Tunafuatilia kwa ukaribu zaidi, tena kwa umakini kuhakikisha kwamba tunapata ukweli na details za hicho kilichoendelea. Alafu baada ya hapo tutachukua hatua kulingana na yale ambayo tutakuwa tumeona, tumejiridhisha kama ni kweli, na zitakuwa hatua za kimfano kwa kweli katika mpira wa nchi hii. Na kinachoonekana ni kwamba kama vile watu wameamua kunajisi mpira kwa sababu sisi ni mchezaji wetu, na kwenye statement yetu ya leo jioni tumesema ana mkataba wa miaka 2. Hatuna sababu yoyote ya kufoji sahihi yake au ya kulazimisha kuwa ni mchezaji wetu, kwa sababu wapo wachezaji wengi sana waliofanyia Yanga mambo makubwa zaidi ya yeye. Tunachokitaka ni haki kutendeka. Tumeitwa na TFF Jumatatu kwa ajili ya swala la Morrison. Labda wenzetu wanajua kinachotokea TFF, ndio maana wameamua kufanya haya waliyofanya leo. Kwa hiyo ndio maana tunasema, tukisema wako karibu, wao wako karibu na TFF wanakataaga, lakini ndio kama hivi. Sisi tumeitwa Jumatatu kwa ajili ya shauri letu, lakini wao wamemtambulisha
Na Bumbuli, kabla hujaendelea, aliyewaita ni TFF na barua ambayo wamewaandikia inasemaje?
ni TFF. Tunakwenda kwenye shauri letu. Kesi ya siku ya kwanza imesikilizwa, wakasema watatoa maamuzi, hawakakaa kimya, wametuita tena kwenda kusikiliza kwa mara ya pili. Kwa hiyo tunakwenda Jumatatu.
Bumbuli, unadhani kitu gani hasa ambacho Bernard Morrison baada ya kumleta kutoka Afrika Kusini kama sijakosea na Ghana, alikuwa anacheza Afrika Kusini kwao, lakini Ghana
Ghana. Hakuwa na timu. Alikuwa na mwaka mzima karibu hana timu.
ana timu, amekuja Yanga ndani ya miezi hata hajafikisha ile miezi 6, tukaanza kusikia Bernard mguu ndani, Bernard mguu nje. Nini hasa mkikaa naye mlivyomuuliza shida ilikuwa ni nini hasa kwake? Mara akicheza mtaani
Shida ndio hii. Shida ndio hii inayodhihirika sasa hivi. Yaani hao ndio shida hao.
ipi?
Yaani hao waliomweka leo kwenye peji zao ndio shida.
Wakina nani?
Ndio shida hao.
Na nyinyi mlivyoongea naye alisemaje?
Kwa sisi, wewe kumbuka vizuri, Bernard mwenyewe alihojiwa, mimi nilimhoji. Of course mimi mwandishi. Wakati namhoji mahojiano ya kwenye gazeti, kwenye jarida, aliniambia Simba walikuwa wanamfuatilia akiwa amecheza mechi ya Yanga na Tanzania Prison hapa kombe la FA. Sawa, tulishinda 2-0. Akasema bwana, wamekuwa wananifuatilia. Lakini sasa unajua Sisi tunajua mpira wa Tanzania ulivyo. Kwa shida kubwa ilianzia huko. Kwa sisi hatutaki kuzungumzia hayo. Yaani leo tuzungumzie mambo mengine mazuri zaidi. Hili tunalifuatilia kwa ukaribu na tunakwenda nao. Na tuseme tu kwa wazi kabisa, bado ni mchezaji wetu. Kwa chochote ambacho wanajaribu watu kukifanya, hatutaishia hapo wanapofikiri tutaishia. Tutakwenda mbali zaidi.